Tendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati wa ushuhuda. Wewe uliyetendewa jambo na Mungu, njoo mshuhudie Mungu, shetani aibike.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu naitwa Emi, napenda kumshukuru sana Mungu. Ni kweli amenifanyia mambo mengi, lakini kwa leo napenda kushuhudia. Kuna siku moja nilikuja hapa, ilikuwa siku ya Jumanne, nikakutana na nabii. Sasa nikawa nina shida moja ambayo nilikuwa kila nikija nasahau kumwambia, najikuta nimekumbuka vingine, ile kitu nasahau kumwambia. Kwa hiyo siku nabii akawa ameniuliza, akawa ameniambia si mambo yako yameisha? Nikakumbuka, nikasema lakini nina shida ya kuto kunusa. Nilikuwa sijawahi kunusa toka nizaliwe. Na mama yangu mzazi naye mpaka amefariki hajawahi kunusa. Sasa nilikuwa naona kama ni kitu cha kawaida.
Ya kwanza, unusaje? Yaani wewe usikiage harufu hata ya kinyesi, hata ya soda, hata ya chocolate.
Nilikuwa sijawahi kusikia harufu. Yaani nilikuwa sijawahi kusikia harufu, yani kitu chochote kinachonuka au kinachonukia nilikuwa sijui.
Kwa hiyo yani usikiaje hata ukipika nyama haujui, unakula tu kwa imani.
Yaani sijawahi kusikia toka nizaliwe.
Kwa hiyo
Basi ikawa nabii aliponiombea akaninusisha sabuni, nikaisikia harufu yake ikawa.
nabii alikwambiaje?
Oh, asante Yesu.
Nimekumbuka, akasema, nikamwambia hujawahi kunusa, utanusa leo kwa jina la Yesu.
Lakini pia napenda kumshukuru vile vile. Kuna wakati bado namshukuru nabii, kuna wakati nilikuja hapa, ni mwaka jana, kuna wakati nilikuwa nimepita katika kipindi fulani kigumu, nilikuwa nimepewa na mama yangu. Nikawa najikuta kama ni ngumu sana kuachilia, nilikuwa na uchungu sana. Lakini nilipokuja hapa, nimekuja kama siku tatu, ndani ya ile siku mbili, Jumanne na Alhamisi, nikajikuta nimepokea amani kabisa. Kwa hiyo pia namshukuru Yesu, lakini pia namshukuru nabii kwa sababu
Turudi kwanza kwenye kunusa bwana, huo muujiza sio mdogo. Haleluya. Hebu simama tumshukuru Mungu, mwambie asante Baba, naamini tatizo lolote nililonalo kwenye maisha yangu unaweza Mungu uliyetenda muujiza. Mwambie Yesu, nitendee Bwana, wewe unayeweza kuponya, kufungua, ninaamini. Hebu mwambie mambo matatu Mungu unayotaka kutendee. Tamka kwa imani, tamka, tamka, tamka. Tamka mambo matatu unayotaka kutendee. Tamka mambo matatu unayotaka kutendee. Hiyo nguvu iliyomwezesha kukata vifungo vya kifamilia vya kutokunusa tangu azaliwe, Bwana akakutane na hitaji la moyo wako. Mpigie Bwana Yesu makofi. Atuamini. Hebu lete kitu hapa anuse. Lete kitu kwanza anuse. Nani ana perfume hapa? Wadada. Kama hautembeagi na perfume, Nabii Olivia leo amezuma. Mpe hiyo anuse.
naisikia harufu.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Nyanyua mikono yako juu. Tatizo lolote ulilonalo, huyu Yesu anaweza. Haijalishi lilikuwa la muda gani, we muamini tu. Baba, asante kwa kumpa amani mwanamke huyu. Tenda tena kwake katika jina la Yesu. Nenda na amani.
Ai.